Somo letu linasema kuvuka kwenda ng'ambo. Kuvuka kwenda ng'ambo. Katika kitabu cha Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu cha Zaburi 121, 126 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mwalimu, naomba nisomee.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Anasema Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni ilikuwa kama ndoto.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Anasema ndipo kinywa chetu kilijaa kicheko
na ulimi wetu kelele za furaha.
na ulimi wetu ukajaa kelele za furaha.
Ndipo aliposema katika mataifa,
Ndipo aliposema katika mataifa,
Bwana amewatendea mambo makuu.
Bwana amewatendea mambo makubwa.
Bwana alitutendea mambo makuu.
Bwana ametutendea mambo makubwa. Mungu akubariki. Amen. Bwana asifiwe. Ndio maana tumesema haiwi, haiwi, sasa imekuwa. Amen. Tumezunguka huku na huku kwa miaka 13. Wako waliotucheka. Ninakumbuka mama mmoja kaniambia wale wanaozunguka kwenye makumbi hawadumu, wanatawanyika. Niliumia sana, nikaomba Bwana utukumbatie tusitawanyike. Wakati mwingine ninaenda kumtembelea wifi yangu mmoja, ni mke wa mchungaji, akaniambia, hey, wananicheka kila wakati, anasema mwezi wa 6 umefika, mtahama tena. Nyinyi ni watu wa kuhama kwenda huku na kule, hamna makao duniani. Kwa walitucheka wakafikiri kwamba tutapotea, lakini Bwana alitukumbatia. Ndio maana wana wa Israeli wanasema wana wa Sayuni waliporejea kwao ilikuwa kama ndoto, na vinywa vyao vilijaa kicheko. Ndivyo itakavyokuwa kwako na mimi tunapoenda kumiliki kwenda ng'ambo yetu, tunaenda vinywa vyetu kujaa kicheko. Na watu wote, anasema mataifa wote watasema Bwana amewatendea. Watasema Bwana ametutendea, kwa sababu Bwana ametumilikisha jengo kubwa kuliko jengo lolote ambalo hajawahi kutokea Tanzania, ambayo madini yake ya thamani yatakuwemo, ambayo kutakuwepo na mazingira yoyote mazuri. Ni wakati wa kuabudu kwa furaha na amani. Hakuna kuwaza joto, hamna kuwaza si nini. Kutakuwepo na mabafu mazuri, kutakuwepo na makanisa ya watoto, maana kutakuwa na kanisa ya watoto. Mimi ni mwalimu wa watoto. Kwa kutakuwa na madarasa, yani makanisa ya watoto pembeni. Tutaabudu kwa furaha na shangwe. Amen. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akawaambia kabla hamjarejea Sayuni, hebu mfanye jambo hili. Kutoka sura ya 25, mwalimu naomba nisomee. Kutoka sura 25 mstari wa kwanza na wa pili, halafu na wa 8.
Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana akanena na Musa akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba
waambie wana wa Israeli. Sasa leo tunasema waambie wana wa EAGT City Center
waniandalie sadaka,
waniandalie sadaka.
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
Anasema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
nitatwaa kwake sadaka yangu,
yani anasema mtatoa kwenu sadaka kumletea Bwana.
nao na wanifanyie patakatifu,
Amen. Anasema nao wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili niweze kukaa katikati yao. Bwana asifiwe. Sasa tumesema haiwi, haiwi, sasa imekuwa. Ilikuwa ni kama ndoto. Wakati mwingine niliona kwamba ni kama simulizi, lakini nilipoona mtumishi wa Mungu anza kusanya kidogo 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 kidogo, jengo likaanzia moyoni, likaanza kuingia kwenye makaratasi, likachora. Bwana katuinulia mtu yule ambaye amejenga yale majengo pacha pale station, yule mchungaji ndiye atakayelijenga hilo jengo, yale magorofa mawili makubwa. Vyuma, tunaposema vyuma ni kama ule uwanja wa Taifa, vyuma vyake vinaunganishwa. Bwana asifiwe.
Maka tukisema vyuma hamuelewi. Uwanja wa Taifa mpya si mnaujua? Vinaunganishwa vile, hafu pembeni tutajenga kuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na pia kutakuwa na maofisi, kutakuwa na sehemu ya kukaa, sehemu ya juu, kutakuwepo na vyoo vya kisasa, kutakuwa na mabafu ya kisasa, kutakuwa na ofisi kila idara. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tukaona hivi, jengo sasa letu linaenda kutoka, yani linatoka Mungu akitujalia wiki hii. Lakini Roho Mtakatifu akaniletea hii, nikamfuata mtumishi wa Mungu. Nikamwambia mimi nimekuwa nikiomba hapa Jumatano na Jumatatu tunakesha hapa tu, Mungu ametuinulia. Tulikubaliana WWI kwamba baadhi ya wanawake walikubali kuomba tangu tulipoanza process za kutoka Misri. Tukasema hatutafanikisha bila kuomba. Tukaita wanawake wastadi wa kuomboleza ambao Nehemia au Yeremia aliwaita kwamba niitieni wanawake wawezao kuomboleza. Kwa tunakesha, wameanza kupungua, tumebaki wanne. Tukasema hatutalala, hatutapungua mpaka Yerusalemu yetu itakapowekwa imara. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tulichokifanya ni hiki. Mungu akanipa ufunuo, akasema hivi, mimi nitaenda kuketi katikati yao. Jengo nimeshafanya maarifa, nimeshalileta, nimeshawafanikisha, limeshatengenezwa la kuingiza watu 5,000 kwa awamu moja. Manake ibada ya pili 5,000, ibada ya kwanza 5,000. Bwana asifiwe. Kwa jiandae uinjilisti. Yamkini humu watakuwepo kama hawa wote ndio wazee wa kanisa. Watu 5,000 si mchezo. Jiandae kwa utumishi. Jiandae kwa utumishi. Humu humu kutatoka mashemasi, humu humu watatoka wazee wa kanisa, humu humu tutapanda makanisa. Kwa sababu 5,000 lazima tupande makanisa mwaka kwa mwaka. Wewe ndio utakuwa mchungaji wa makanisa yetu ya kule pembeni. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana ametutendea, tutazaa na sisi. Amen. Sasa tukasema hivi, mikakati. Wanawake tunapoenda kulijenga, wanawake wote wa kanisani, wanawake wote kiwepo na mimi, tunaenda kujenga madhabahu. Bwana asifiwe. Tunaenda kufanya nini? Ili Bwana amesema mnijengee patakatifu ili niweze kukaa katikati yenu. Amen. Anasema mnijengee nyumba ili mimi nikae katikati yenu, alimwambia Musa. Leo namwambia mtumishi wake Katunzi, fulani Katunzi, kwamba unijengee patakatifu, unijengee hema ili nipate kukaa katikati yenu. Na Mungu akamwambia Musa, jenga mji wa makimbilio. Watakuja walioumizwa, watakuja waliohukumiwa kifo, watakuja walioambiwa hawatazaa katika ule mji wa makimbilio. Wakishaingia hawatahukumiwa tena. Hata kama alihukumiwa kifo, kifo bye bye. Hata kama aliambiwa hatazaa, akifika tu atazaa kwa jina la Bwana. Hata kama walimwambia hutamiliki wala kutawala, akiingia atamiliki na kutawala, kwa sababu ni mji wa makimbilio. Amen. Kwa tutasema basi lile jengo tukihamasishana, kima cha kwanza cha kuanzia ni shilingi 30,000. Lakini kabla yani kesho tunalizindua, kwa sababu engineer amesema litajengwa kwa mwezi huu mmoja, yamkini mwezi wa 7 tukawa mle. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaunga vyuma, nadhani wiki ijayo inaweza kaanza. Bwana kitutenda, sasa ameshatutengenezea njia. Kwa wakiliunga ni ndani ya mwezi mmoja. Ni pastor mzuri, mtu wa Mungu ambaye amejenga pia Loco City. Amen. Kwa ni mtu wa Mungu, Mungu ametuinulia mtu mwema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanaume wote, nasema wanaume waliooa, wakati wamefunga vyuma, kwa sababu ile ni wanasema sound proof, sauti haitoki nje. Kwa watajenga kuta zote, maana yake eneo lile sauti hata wakiwa nje hawatasikia makelele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa wanaume wote tunazo fomu za wababa, tutafuatilia hizo, lakini pia tutafuatilia kama kwa sababu wamesikia Tunasema ili ujenge nguzo za Bwana, basi tunaomba utoe kuanzia 30,000 na kuendelea. Bwana asifiwe. Biblia inasema, labda nijenga msingi juu ya hilo. Jambo la kwanza kwamba mwanaume wote watajenga kuta za nyumba ya nguzo ya Bwana na sakafu yake. Ufunuo sura ya 3, mwalimu, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema Ufunuo sura ya 3 mstari 11 12. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Amen. Anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu langu. Kwa wanaume mtakapojenga nguzo, manake Mungu atakufanya kuwa nguzo. Hakuna mtu atakaye kubomoa. Bwana asifiwe. Wanaume mna nguvu. Hili mchungaji atajenga hoja. Lakini pia tutakapokuwa tumeenda pale, mtasimamia kujenga nguzo, mtasimamia kujenga kuta, kwamba ndani yake nguzo hazitakuwepo katikati, zitakuwa pembeni, ili Bwana kufanye kuwa nguzo katika hema yake. Hakuna mtu atakayebomoa kazi yako. Lakini 30,000 tumesema mtu yoyote kiwango chake cha mwisho ni 30,000 kwenda juu. Kwa hiyo maana yake kama unasema mimi sina kazi, utaona sisi kamati ya ujenzi tuko pale, mzee kiongozi na wengine, tutakupa fomu ukachangishe. Utuletee, tutazikusanya pamoja, tutazileta pamoja. Kuanzia mwezi huu tunapoanza, tunapomaliza Pasaka, kazi naanza mfululizo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na pia Roho Mtakatifu akaniletea hivi kwamba wanawake tutajenga madhabahu, kwa tutajenga madhabahu, lakini mabinti wote tukishirikiana, mabinti wote kuanzia miaka 18 kama hujaolewa, hebu tutaipamba madhabahu. Tutaipamba madhabahu. Tunataka kama hajawahi kupambwa, tutapita huku na kule, tutaita wastadi wa kupamba ili Bwana atutendee mema. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisha pamba madhabahu ya Bwana, Mungu ameahidi kutupamba. Isaya 61 mstari wa 3, mstari wa 2 hadi wa 8, lakini nitasoma mstari wa 2 tafadhali.
Isaya 61 mstari wa 2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Anasema kuagizia waliao wapewe taji ya maua. Binti, kuanzia utakapoweka mkono kujenga, Bwana ataondoa kilio kwako, atakupa taji ya maua hadi ujeeni. Bwana asifiwe. Badala ya majivu utapewa mafuta ya shangwe. Shangwe. Anasema badala ya aibu utapewa maradufu. Halafu badala ya fedheha utafurahi kwake, furaha itakuwa ya milele. Itakuwa ya milele. Mungu amesema katika kitabu cha Hesabu sura 23, sema mimi si mwanadamu niseme uongo. Ikiwa nimeahidi nitayatimizia. Amen. Na tutawapataje? Tutapita kwenye CGM, tutapita kwenye idara ya mabinti, tutapita WWI, tutashirikiana na mwalimu na Dr. Esther Nkuba. Na mimi niko kwenye kamati. Tutawasaka, tutashirikiana na tutaatamia. Nimemwahidi Mungu kabla hatujazindua, tutazindua kama tutazindua Jumamosi, tutalala madhabahuni, tutashika majina ya watu wote waliotoa, tukimwambia Bwana uyatimize haya, watu watakapokuja kuabudu ndani yake utuhesabie Amelala, lakini sadaka zake zingali zikinena. Japokuwa amelala, lakini sadaka zake zingali zikinena. Amen. Haya, chipukizi wa injili mpo? Miaka 10 ijayo, hawa na miaka 10, wengine 15, wengine 17 mwisho. Miaka 10 ijayo ndio watakuwa wachungaji. Sasa watakuwa na miaka 27. Watakuwa na miaka 29. Kwa lazima tuwashirikishe utumishi. Bwana asifiwe. Tunawalisisha utumishi. Bwana asifiwe. Kuanzia mtoto wangu mwenyewe Kezia, chini kuanzia mtoto mdogo mpaka miaka 17 ataanzia shilingi 5,000. Tutaikusanya kwa sababu mimi ndio mwalimu wao, tukishirikiana na Mama Sosipita, ndipo Bwana ameahidi atawalisha mpaka uzeeni. Atawashibisha manono ya nchi. Kwa hiyo tutakusanya 5,000 na kuendelea. Kitakachofanyika, ile fedha wakati wajenzi wanaendelea, tutapika chakula. Watakapokula, kwa sababu imesema heri wale wanao nini? Heri wanaowashibisha watu, maana watashibishwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kubali mtoto wako ashibishwe mpaka uzeeni. Watashibishwa manono ya nchi. Kwa hiyo kuanzia mwanangu, wote tunaomba mfanye hivyo. Kama huna uwezo utachukua fomu, lakini mbane mama baba kwamba mimi nataka nimlishe Mungu ili Mungu anilishe mpaka uzeeni. Kuna mtoto mmoja, namalizia kwa mfano huu, amenifuata, baba yake na mama yake ni Wasabato. Baba yake na mama yake ni Wasabato kabisa, na wanamkataza kuja kanisani. Akanifuata jana akasema, mama mchungaji, ninaomba nikwambie kitu. Yuko form 1. Akasema mimi namshukuru mchungaji alipoanzisha maombi ya siku ya Jumamosi. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naanguka mapepo sana. Kwa nilipokuwa naanguka mapepo, nikazaliwa kuchukiwa sana shuleni. Kila mtu alikuwa hanipendi. Kwa hiyo wazazi hawaniruhusu kuja Jumatatu, hawaniruhusu kuja Jumatano. Jumamosi tu wanaposema tunaenda Sabato, ndipo tunatoka tunakuja nyumbani mwa Bwana. Nimeweka akiba, nitakapofika miaka 18. Sikujua, akaniambia katiba ya nchi inaniambia kwamba nina uhuru wa kuabudu ili mradi nisivunje sheria. Kwa mama nimetunza wokovu ndani yangu. Sasa mchungaji asema, mama mchungaji, ulifundisha nguvu ya sadaka. Siku moja nikuja Jumamosi, kipindi hicho mchungaji aenda kwenye mkutano Mwanza, nikafundisha nguvu ya sadaka. Akasema nikipewa 20,000 ya kwenda kula shuleni, niko boarding, nachukua 10,000 nzima. Namwambia Bwana na kuketisha katikati ya masomo. Ninakataa aibu, nakataa kukataliwa, nakataa kushindwa. Asema mama, huwezi kuamini, shule nzima mpaka matroni na walimu walikuwa wananichukia. Sasa wote wananipenda. Na pia mama, nilikuwa nakuwa wa 41. Sasa mpaka juzi nafunga shule nimekuwa mtu wa 5. Kwa hiyo asema mama, nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Na pia nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Iko siku nitapata nafasi nitakuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nakubali kujidhiki, nakubali kula kidogo 10,000 nzima. Wazazi wanajua nimetoa, naenda kula shuleni, lakini 10,000 nimempa Bwana. Namketisha Mungu katikati ya masomo. Nikasema kumbe hata wanangu wafanyage hivyo. Yesu tupe akili. Tunafundishwa kila siku. Amen. Bwana asifiwe. Kumbe chanzo cha kufeli watoto ni kwa sababu hatujawafundisha kutoa sadaka. Wanapewa pocket money, wanapewa hela ya kula Jumatatu hadi Ijumaa, kila siku 1,000. Lazima umfundishe mzazi atoe 100 ya Bwana zaka. Amwite Bwana kwenye kazi zake, amwite Bwana mketishe kwenye kazi zake. Yule mtoto akasema namshukuru Mungu, wazazi hawajui nimeokoka, nimeokoka. Na pia Bwana alichonifanyia sianguki tena. Kwa Mungu ameniwekea ukingo wa mtoto, mtoto wa form 1 anasema. Kwa hiyo watoto nao watajenga nyumba ya Mungu. Tunawalishia kwa sasa sisi tunazeeka. Miaka 10 na ngapi itakao kuja nitakuwa na miaka 56. Umeona miaka 10 na ijayo. Kwa hiyo fikia watoto ndio watakuwa chipukizi, mimi nitakuwa nataanza kutembea kama bibi. Si kanisa lao hao. Kwa nini tusiwalisishe mema? Tunawalisisha kwa sababu Katunzi Wa kesho maradufu lile joho la Elia tunaenda kuwarushia wao wakati tumechoka. Sasa leo wao watafufua wafu, wataombea vipofu wataona, kwa sababu utukufu wa nyumba ya Mungu utakuwa mkuu kuliko utukufu wa mwanzo. Amen. Na vijana wana grupu lao, vijana wa kiume ambao hawajaoa watatafutwa, yuko nani? Yuko Hilary kule, tunataka mtuwekee taa. Haya, vijana wote ambao hawajaoa, uwe mkweli na mwaminifu, watafunga taa ndani ya hekalu na nje, na pia barabarani, njia tunazopita tutafunga zile za sola. Mchungaji nimemsikia anasema tunafunga za sola ili kama zile zilizoweka Kijichi, ili watu wanapokuja kwenye mkesha taa zinaonekana. Halafu tuko katikati ya mji mkubwa wa Kijichi na kule Twangoma, kwa utaonekana, kwa sababu ni kwenda juu ni mita 27, kwa sababu ni jengo kubwa ambalo itaonekana kwenye kona zote. Ukipita angani kwenye ndege utaliona. Kwa umeme ukikatika taa zake zinawaka. Bwana asifiwe. Utakuwa ni mji wa shangwe. Mwalimu nisomee Isaya 61 mstari wa 9 hadi 11. Kwa haraka haraka.
Isaya 61 mstari wa 9, Biblia inasema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa,
Anasema kizazi cha vijana hawa kitajulikana kwa mataifa.
na uzao wao katika kabila za watu.
Anasema na uzao wao katika kabila za watu, manake watakuwa hodari.
Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Na manake kila atakayemuona kijana atasema ni waliobarikiwa.
Nitafurahi sana katika Bwana,
Tutafurahi katika Bwana.
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
Na nafsi ya Bwana, yani nafsi zao vijana watashangilia, na mimi mzazi nitashangilia.
Maana amenivika mavazi ya wokovu,
Anasema maana yake ametuvika vazi la wokovu. Maana yake tumeokoka katika kutangatanga.
amenifunika vazi la haki,
Ametuvika vazi la haki kama bwana harusi.
kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi anavyojipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Amen. Anasema kama bibi harusi ajipambavyo, watapambwa vijana.
Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyotesha haki na sifa mbele ya mataifa yote.
Amen. Amen. Amesema Bwana ndivyo atakavyootesha. Maana yake wakati mwingine tunakosa kibali, tunapokuja kwenye maombi yanayoambatana na sadaka, Bwana anaotesha. Bwana asifiwe. Kwa mtu wa Mungu usiseme mimi ni wa hivyo hivyo, mama yangu alikataliwa, dada yangu, shangazi yangu alizalia nyumbani na mimi ni hivyo. Bwana ataotesha. Kama shangazi zako hawakuolewa, utaolewa kwa niaba ya mashangazi zako. Kama ndugu zako hawakujenga, utajenga nyumba nzuri kwa niaba ya ndugu zako. Kama wewe hukusoma, ndugu zako hawakusoma, watoto wako watasoma kwa niaba ya ukoo. Kwa sababu Bwana amesema ataotesha jambo jipya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Anasema katika Malaki 3 mstari wa 10b anasema mnijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Tukimjaribu Bwana atafanya. Mimi nimeenda kanisa moja Kigoma mwezi wa 6, miaka 30 sijawahi kumuona ni mchungaji wangu wa TAG, wakati hata haijagawanyika kuwa TAG na EAGT. Kilichofanyika nikakuta miaka 30 yeye ile mchungaji anapiga ngoma, hana taa, anatumia betri ya pikipiki. Roho iliniuma. Sio kanisa kwamba ni dhehebu langu, mimi niko EAGT. Nikasema mimi nitamwekea Mungu taa zote. Nikaweka, nasema nitajinyima, nikifika tu mshahara wangu wa mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 6, wa 7 nitafanya hicho kitu. Nikawa mwaminifu kwenye nyumba ya mchungaji, walikuwa wanaweka giza, giza tupu ndani yake. Na pia nyumbani mwake tulilalia kitanda, vile viti vya kusimika nguzo za zamani. Nikasema sitakubali. Nilipofanya hilo jambo, wakati niko ndani, nikatokewa na mtu Amevaa nguo jeusi na uso umefunikwa. Akanitokea ghafla ukutani, pap! Nikashtuka, sio ndoto wala sio maono, live. Akaniambia, nani aliyekuambia uje kufungua hawa watu? Niliwafunga katika anga, niliwafunga katika nchi kavu, sasa umeingia umeshawafungua. Akafanya mfyanyo, ndio akatokea kwenye ukuta. Nikasema ushindi umepatikana kwenye nyumba hii. Ushindi umepatikana kwenye mji huu. Nikasema kwa jina la Yesu sitapatwa na mabaya, kwa jina la Yesu sita. Niliogopa hata kumwambia mchungaji. Nilipotoka pale nilianguka na bodaboda. Leo ndo nasikia mpaka nikaenda Muhimbili, mgongo ulikuwa unauma wote huku. Kwa sababu malipizi yalikuwa ni makubwa, ilibidi niombe kwa nguvu, lakini nikashinda. Mpaka leo siumwi tena. Nikasema nikimwambia Aisha niambia nisipande bodaboda. Kwa hiyo sitamwambia unauma nini kila siku hospitalini, kumbe kulivimba kwa mgongoni. Nguvu ya sadaka. Leo mchungaji yule mpaka maaskofu wamekuja, mpaka katibu mkuu wa kwao wameenda kuona muujiza uliofanyika. Je, kila baya linaloinuka kwangu, kila ulimi unaoinuka kwangu, Bwana lazima hukumu kuwa makosa. Amen. Hakuna mambo yanaweza kufanyika kwa sababu ukuta wa moto umenizunguka. Sio mimi tu, mimi na watoto wangu, mimi na kazi yangu, hakuna mabaya yatakayonipata. Ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Amen. Kama unaniunga mkono, nipungie mkono hewani. Tenda mema, utaona mema yanapokuijia. Tenda mema, utaona mema yanapokuijia. Tuungane pamoja, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mungu anaenda kujengea hema nzuri, anaenda kukupa hazina zilizofichwa. Mungu akubariki.
Haya, asante.